Programu ambayo tumeanza kuanzia leo tarehe 10 mwezi Agosti, tunalenga kuwawezesha vijana ambao tunaita vijana balehe, ingawaje kuna wengine waishavuka hiyo hatua, si wapo? Vijana balehe, lakini ni wale ambao walikosa elimu rasmi, si ndio? Waweze kupata ujuzi ambao ule ujuzi tunatazama wanaweza kaenda kukajiajiri zaidi kuliko kufikiria kuajiriwa. Kwa hiyo ninachosisitiza ni kwamba tuwe makini, tujifunze kitu ambacho unaona hiki ninakiweza, lakini tukitoka hapa tuende kufikiria kujiajiri zaidi kuliko kuajiriwa. Programu ambazo zimeandikwa au zimeandaliwa kwa ajili ya kufundishwa humu ndani, nikiziangalia ni programu ambazo wewe mwenyewe ukitoka hapa pengine labda uongelee swala la mtaji, lakini utakuwa unaajirika na kujiajiri mwenyewe. Nawapongeza sana UNICEF kwa kuweza kufadhili program kama hii. Nimeona kuna kujenga ujuzi wa elimu ya fedha, yani kitu ambacho kinakwamisha wajasiriamali wengi hapa Tanzania, sana sana katika nchi zetu hizi zinazoendelea, ni namna gani watu wanavyoshindwa kutumia fedha vizuri. Kwa hiyo hii elimu tunayoenda kupata hapa ni elimu muhimu ambayo imekwamisha watu wengi katika kuendelea. Lakini vile vile tunafundishwa kuwa na utamaduni wa kuweka akiba. Kwa wale waliosoma uchumi, kuna kitu kinaitwa capital accumulation. Huwezi kuinvest bila kukusanya nini? Mtaji. Kwa mfano, nataka kufungua labda duka la rejareja. Leseni yake tu duka la rejareja ni 70,000, kwa wale watu wa manispaa wanaelewa. 70,000. Sasa hii 70,000 kama una, utakapofungua duka la rejareja watakuja kukudai, kesho wamekufungia kamba. Kwa ni kitu cha kwanza lazima uweke akiba. Lakini vile vile tunafundishwa kukuza ujuzi na ujasiriamali. Sasa hapa ndipo ambapo ndo kiini cha haya mafunzo. Kila mtu ana talenti yake, ana talanta, sijui tunaita talanta kwa Kiswahili, si ndio? Sio kwamba kila kitu utakachofundishwa utakuwa sawa na mwenzio, lakini kuna mmoja kitu kimoja utakuwa bora kuliko mwingine. Kwa hicho ambacho unajiona bora kuliko mwingine, hebu kitilie maanani, ujifunze hicho hicho, kitaenda kukutoa kwenye umaskini. Lakini vile vile kuna uanzishaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kuna ile hali ya kuigana, mbona fulani analima matikiti, tikiti akilima eka moja anapata sijui kilo ngapi, sijui tani ngapi. Hebu na mimi nikakope hela nikalime tikiti. Tusiigane, fanye kile ambacho unakiweza. Hiyo tikiti mwachie mlima tikiti atalima. We fanya kile ambacho Mungu amekuwezesha kuelewa. Lakini pia kwenye mafunzo haya tunajifunza namna ya kujitegemea. Kuna mara nyingi nimekutana na vijana wenzangu ambao mimi ni mzee sasa hivi, vijana ambao pengine tulikuwa nao utotoni huko, analalamika, bwana, mimi dingi tu hakuniandalia mazingira. Hivi kuna watu wanazaliwa yatima, wanazaliwa afu wanaachwa na wazazi wao wakiwa yatima, lakini wanakuja kuwa matajiri, si ndio? Wao mbona walalamiki kwamba dingi yake hakumwandalia mazingira? Mazingira andaa mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo tujifunze kujitegemea, kwa sababu ukishafikisha umri wa balehe manake unaelekea kwenye utu uzima. Sasa mtu mzima hawezi kuwa yatima. Mtu mzima kama mimi naweza nikasema mimi yatima, mimi sina baba hapa. Naweza nikasema ni yatima? Hapana. Kwa hiyo tujifunze nini? Kujitegemea. Lakini mwisho wa siku mafunzo haya ninachofikiria ni kwamba mwisho wa siku jamii tunazotoka tuende tukabadilishe fikra zao, tukaonyeshe kwamba na sisi tunaweza. Tukiweza sisi, na maana tunabadilisha na jamii nzima ambako tunatoka. Baada ya kusema haya, mimi naweza nikasema mafunzo haya nimeyafungua rasmi. Mimi sio mwalimu nianze kufundisha. Niwaachie walimu kazi yao. Asanteni sana.